Kwa majina yangu naitwa Victoria Zakaria. Namshukuru Mungu alinipatia ujauzito tangu mwaka jana mwezi wa 11.
Zakaria,
Zakaria Mvwango. Victoria. Alinipatia yaani nilipata ujauzito, Mungu alinisaidia kwa kupata ujauzito. Ndani ya miaka 20 mwanangu yuko chuo kikuu. Baada ya hapo mme wangu ule ujauzito akasema huu ujauzito sio wa kwake. Ikatokea usiku
ongeza sauti.
akawa ananifukuza, ananiambia niondoke niende kwa mwanaume aliyenipa ujauzito, lakini ujauzito ni wa kwake. Imefikia ndani ya miezi 7 alikuwa anaingia ndani amenuna, anatoka amenuna, hatoi huduma wala nini. Ndani ya miezi 7 akaomba msamaha, tukawa tumekubaliana. Lakini siku nilipoenda kujifungua, miezi 7 ya mimba, miezi 7 ya mimba kabla mtoto hajazaliwa.
Ndio huyo uliokaa mgongoni.
Ndio huyo mgongoni. Nilipoenda kujifungua hakutoa huduma hata shilingi, mpaka leo hata shilingi hajatoa. Ila nilipofanyia operation ya kujifungua huyu mtoto, nimerudi nyumbani ndani ya wiki 3 akaanza tena kuninyanyasa. Madai yake alishauriwa kuwa nijifungue anitengeneze kisaikolojia kwanza, afu ndio tibwili ndani ya nyumba lianze. Kwa hiyo ndani ya wiki 3 hiyo operation alipoanza kuninyanyasa tena, mimi anaitwa Daniel Simbaulanga.
Mumeo anaitwa nani? Daniel
Simbaulanga.
Simba Ulanga.
Ulanga.
Yuko wapi?
Yeye tukawa tumeenda kwenye kesi, mimi nilienda kuomba msaada serikalini. Siku ya kesi tuende baraza la usuluhishi, ameondoka amesafiri. Kwa hiyo mimi nimebaki nikienda naenda peke yangu, kwa hiyo hata hakieleweki.
Nyumbani hajakufukuza lakini.
Nyumbani alinifukuza, niliondoka, nilienda kupanga baada ya mimi kujiona hali yangu sio nzuri kiafya, nimetoka kufanyia operation, ananinyanyasa. Nikaamua kuondoka kwenda kupanga. Kwa hiyo nimepanga hapa, sina msaada wa nini, sina mbele wala nyuma, na katoto ndio haka hapa, kana miezi 5 tangu hapo. Niliondoka manyanyasa sababu ya kusema mtoto sio wake, na mtoto ni wake. Juzi mtoto ni wake.
Mtoto ni wake, si kwamba ni kwamba kulikuwa na
Alisema mtoto sio wake, lakini juzi nilivyoenda kwa mtendaji, alipomuuliza yeye anasema mtoto sio wake, lakini juzi kwangu
yeye anachosema mtoto ni wa nani? Wa nani? Hataji mtu mwingine.
mimi anasema mtoto sio wangu, lakini juzi tulivyoenda kwa mtendaji akasema mtoto ni wangu. Nikasema kama ni wako mimi narudi nyumbani. Akasema sitaki kurudi nyumbani, na meseji ninazo hapa.
Ameoa mke mwingine.
Ana hawala.
Na wala.
Iwe hawala ndiye anayempeleka pale nyumbani. Baada ya mimi kuondoka akasema afadhali ameondoka, saizi nanenepa. Kwa hiyo hata meseji anazonitumia zimo humo kwenye simu ni kwamba yeye hanitaki na hataki niguse pale nyumbani pale, mimi sina changu sababu niliondoka.
Watu wa dawati tunaomba mje hapa. Watu wa dawati la jinsia. Madam, umeisikia kesi yake? Kikubwa wewe unashauri nini?
Hapa tutamwita pale kwenye banda letu kwa sababu pakubwa sana hapo ni ustawi wa jamii, na maana ametelekezwa na familia na ameshindwa kuhudumiwa. Kwa hiyo tutashirikiana na maafisa ustawi kumtafuta mume wake alipo, tutamwambia majukumu yake ni yapi. Akishindwa tutamfungulia kesi ya kutelekeza familia na tutampeleka mahakamani.